MACREGAN Kipara. Kwanza nianze na style yako ya nywele. Unajua wachekeshaji bana, ukimuona tu unaweza kusema huyu ni mchekeshaji. Hii style yako ya nywele inaitwaje kwanza? Tuanzie hapo mzee.
Bwana, hii style bwana, nilijikuta tu bwana hapa nywele zinaondoka kwenye upala, si unajua, nikasema hapa zitapuputika. Kwa hiyo nikiingia saluni naziacha. Kwa hiyo ilikuwa sio idea ya style. Idea ni kwamba kipara kilikuwa kinasogea. Kwa hiyo ibidi hizi nywele ninapoziacha hapo ndio kidogo hazipuputiki. Kwa hiyo sitaki kufika na upala mpaka kwenye kichogo hapa.
Si unasema kipara ni utajiri mzee?
Ukiwa na kipara kuna viwili. Unaweza ukawa na kipara afu una hela. Unaweza ukawa na kipara afu una elimu. Kwa hivyo vitu vyote ninaepukana navyo, ndio maana nafuga hapo nywele katikati.
Sawa. Tulizoea kuona umoja wa The Comedy kama kundi original comedy, lakini sasa hivi kila mtu amekuwa ni mtu wa kufanya project zake. Mama Ima yuko zake Mbeya analima mpunga wake na nini. Wewe pia na Mpoki pamoja na Joti wote na Masanja, kila mtu amekuwa na business zake. Kwa upande wako nini ambacho MACREGAN siku hizi anafanya?
Sasa hivi kwanza simu imekuwa kiganjani na tunafanya hivyo, tumepeana nafasi kwanza. Kila mtu kwanza hebu afanye vitu vyake binafsi, kama unalima, kama unataka kuendelea na TV kidogo. Ila mwisho wa siku ni kwamba tunaenda huko siku moja tunakutana pamoja. Kwa hiyo hata hivi unavyofanya hivi, huyu analima, huyu anafanyaje, na mimi mwenyewe nalima mpunga na vile vile nafanya baadhi ya vitu vya production. Nina nani yangu ambayo naitupiaga kwenye YouTube.
Ilikuwaje Masanja kilimo, wewe kilimo, mshikaji mwingine wa Mbeya yule tena kilimo, mli hii idea kwamba wote mlisema tutoke na kilimo au nini hasa ambacho kimewafanya mpaka wote mnaonekana mkiwa mnatengeneza nani moja?
Ile ilibidi hivyo kwa sababu kuna siku tulikaa tukasema hivi, kwa nini mpaka uzeeke ndio unaenda kustaafia shamba? Yaani umezeeka afu ndio unaenda shambani. Kwa hiyo tukasema hebu tuikataeni hii. Mwisho wa siku tukachukua trekta zetu tukasema jamani, tukatae kazi za mpaka uzeeke, tuzifanyeni sisi tukiwa bado vijana, tuna nguvu zetu. Ndio idea ikaja hapo, tukaona kwamba bado vijana, tufanyeni kitu ambacho tutazeeka na tutakuwa tumeshaizoea tayari.
So far hivi siku za hivi karibuni tumekuona kwenye baadhi ya clips za Joti. Umeongea kuhusiana na YouTube na nini, ndio mmeanza kurudisha original comedy taratibu taratibu au kuna nini ambacho kinatengenezwa hapa wewe pamoja na Joti?
Hakuna chochote kinachotengenezwa, ni kwamba yote ana nani yake YouTube, anarusha vitu vyake kwenye YouTube yake. Masanja anafanya hivyo, Mama Bele anafanya hivyo, mimi mwenyewe nafanya hivyo, ninayo na mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sio kwamba labda ndo tumeandaa au kuna kitu tunataka kukitengeneza kule. Hizo ni vitu binafsi tu nje ya kampuni ya Original Comedy. Kwa hiyo ndo maana kila mtu anaamua sasa hivi kufanya fanya kwenye TV. Kwa hiyo na ile Joti alionishirikisha ni kwamba Joti mwenyewe alikaa akafikiria akasema, ndugu yangu mimi napenda bwana, nakubali sana kwanza kitu fulani tukikifanya. Kwa hiyo kile kitu tumekubaliana idea tu. Tumekaa tukasema hii idea isipotee bwana. Hebu tufanye, ndo tukafanya ile idea ya pono.
Ni kazi malipo vipi? Ni kazi malipo vipi?
Sio kazi, ndio sasa ile ipo kwenye utaratibu tu wa kawaida. Hamna malipo. Kwa hiyo Joti hawezi kunilipa mimi, siwezi kumlipa Joti. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeipenda tu, ndio maana tukaitupia pale.
Cha mwisho ni nini hasa kinasababisha huu umoja kushindwa kurudi tena? Una uhai lakini kushindwa kurudi tena.
Umoja wa kwetu sisi haushindwi kurudi na wala hatujagombana. Tungekuwa tumegombana ungemsikia mtu yuko kajenga Mwanza, kajenga sijui Musoma, lakini sisi umoja wetu uko pale pale, ndio maana tunakaa kwenye wilaya moja. Kwa hiyo na sisi tunakutanaga, kuna siku tunapanga bwana, leo hebu tukakae kwa Mpoki, tukakae kwa Joti, tukakae, yani hivyo tunashirikiana hivyo bado. Ndio maana wote tuko Kigamboni. Yani original comedy yote ipo Kigamboni kwenye mji mmoja.
Msikia MACREGAN bana?
Tuko pamoja.
Haina noma mzee.
Mwanaume shemeji popo, kama unioni kumbe nakuona. Mimi nakuona wapi? Wewe unaniona kwenye Wasafi TV. Hatari.